الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له هاديا. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. يقول الحق سبحانه: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم، ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين إنما النسيء زيادة في الكفر. أيها المسلمون عباد الله, tuko ndani ya masiku 10 ambayo ni masiku bora, na kheri inayofanywa ndani ya haya masiku ina malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tofauti na kheri inayofanywa kwenye masiku mengine tofauti na haya. Haya ni kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma min ayamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Hakuna masiku ambayo amali ya kheri inapendwa zaidi na Allah Subhanahu kushinda kheri iliyofanywa ndani ya haya masiku. Hili likawa ni tangazo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kila Muislamu ambaye atafikiwa na tangazo hili akayadiriki masiku haya, ajifunge kibwebwe na ajitahidi katika kufanya kheri mbalimbali. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar alayhi rahmatullahi ta'ala, walladhi yadhharu anna sababa fi imtiyazi ashri dhil hijja limakan ijtima'i ummahati al-ibadati fihi wa hiya as-salatu was-siyamu was-sadaqatu wal-hajj wala yata'atta dhalika fi ghayrihi. Intaha kalamuhu rahimahullah. Anasema huyu mwanachuoni, na kinachodhihiri sababu ya haya masiku 10 kuwa na ubora ni kwa sababu ya kujumuika ibada nyingi kubwa kubwa, ikiwa ni pamoja na as-sala, pamoja na kufunga, pamoja na kutoa sadaka, lakini pamoja na kuhiji. Wala yataatta dhalika fi ghairi, na haiwezekani ibada hizi zikakutana kwenye msimu tofauti na msimu huu. Ayuha almuslimuna ibadallah, Tumeanza kuhimizana katika kutenda kheri tangu mwezi wa Dhulhijja ulipoingia, lakini madamu bado tungali ndani ya mwezi huu, bali ndani ya hayo masiku 10 bora, bado ni fursa ya kuitumia katika kuhimizana kujitahidi katika mambo ya kheri. Yaangalie maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati anatuhimiza kufanya kheri, hajataja kheri fulani, kheri fulani, kheri fulani, bali ametumia jina ambalo litakusanya kila aina ya kheri, qaulan kana au fi'la, sawa sawa kheri hiyo iwe ni kauli ama iwe kitendo. Akasema alayhi salatu wassalam, al-amalu salihu, matendo mema. Kwenye Ijumaa ya leo tutumie fursa hii kukumbushana juu ya kheri moja ambayo inaingia kwenye al-amalu salih, kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni kawaida haya masiku kukumbushana juu ya fadhila za kufunga, kutoa sadaka, kuwahi swala za faradhi kwa jamaa, kukithirisha kheri mbalimbali. Lakini leo nitakwenda nje kidogo na yale tuliyoyazoea. Ijapokuwa sitakwenda nje katika kukumbushana kwenye kheri, bado tuko kwenye kheri, lakini nitanyofoa jambo moja pekee katika mambo ya kheri, jambo ambalo kila Muislamu anaweza kulifanya jinsi lilivyokuwa na upana, lakini wengi wetu huenda tumeghafilika na jambo hili. Kwa hiyo wakati tunajitahidi kufanya kheri, hili ninalolieleza vile vile ni kheri, wa huwa idkhalu sururi ala almuslimi, kuingiza furaha katika maisha ya Muislamu, kufanya jambo ambalo litamfurahisha Muislamu mwenzako, kuamiliana na Muislamu mwenzako muamala ambao utamtilia furaha katika maisha yake. Wallahi, katika ibada adhima hili nalo limo. Anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam fi alhadithi alladhi yarwihi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, ahabbu an-nasi ila Allah anfa'uhum linnas, mtu ambaye anapendwa mno na Allah subhana ni yule ambaye anawanufaisha mno wenzake. Qala wa ahabbu al-a'mali ila Allah sururun tudkhiluhu ala muslim, na katika matendo yanayopendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala ni furaha ambayo utaiingiza katika maisha ya Muislamu. Kisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akataja baadhi ya mambo ambayo ukimfanyia Muislamu kwa hakika utakuwa umemfurahisha. Qala takshifu anhu kurba, ukiweza kumuondolea matatizo fulani Muislamu mwenzako umemfurahisha, ni kheri. Au taqdi anhu daina, au mlipie deni alilonalo, ni kheri umefanya. Au tatrudu anhu jua, au umpe kipande cha mkate ambacho kitamuondoshea njaa. Haya ni mambo matatu aliyoyataja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kama mfano wa mambo ya kheri ambayo ukiyafanya utamfurahisha Muislamu mwenzako. Tutaongeza mambo mengine matano katika yale ya kheri ambayo ukiyafanya yatamfurahisha Muislamu, na haya matano tunayoyaongeza ni machache kati ya mengi. Lakini kabla hatujayataja tuimalizie hii hadithi ili tuone umuhimu wa Muislamu kufanya jitihada ya kuingiza furaha katika maisha ya Muislamu mwenzake. Qala alayhi salatu wassalam, wala an amshia fi hajati akhin ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjid shahra. Wala an amshia fi hajati akhin ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjid shahra. Mimi kutoka nikaongozana na ndugu yangu kwa ajili ya kwenda kumkidhia haja yake, kumtatulia tatizo lake. Anayasema haya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, mimi kutoka kuongozana na ndugu yangu kwa ajili ya kumkidhia haja yake, kumtatulia tatizo lake, ahabu ilayya, napenda zaidi kufanya hivyo, min an a'takifa fi hadha almasjid shahra, kuliko kukaa itikafu mwezi mzima katika huu msikiti wangu, msikiti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunajua fadhila za itikafu, ubora wa itikafu.
Lakini alayhi salatu wassalam anasema niko tayari kuacha itikaf ili niongozane na Muislamu nikamtatulie tatizo ambalo naweza kumtatulia, nikamkidhie haja ambayo naweza kuikidhi. Kwa nini? Kwa sababu unapokaa itikaf ni ibada ambayo faida inarudi kwako wewe kama wewe, lakini unapomsaidia Muislamu mwenzako ukamwondolea tatizo lake, ukamkidhia haja yake, utakuwa umefanya kheri, lakini kheri hiyo inakwenda kuathiri kwa namna nzuri katika maisha ya mwingine. Huyu ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tutaje mambo matano katika kuongezea kwenye haya matatu ya mfano yaliyotajwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tunayasema haya ili Muislam ahamasike kufanya kheri katika huu msimu wa kheri na hata baada ya kumalizika kwa msimu huu. Lakini haya tunayataja ili tuone kwamba abwabul khairi wasi'a, milango ya kheri ni mipana. Kuna yule ambaye hataweza kufunga, kuna kheri ataiweza aifanye. Kuna yule ambaye atadhikika, hatapata muda wa kutosha wa kumtaja Allah subhana, kuna kheri nyingine aifanye. Kati ya hizo tano za ziada, jambo la kwanza ambalo ukilifanya utamfurahisha Muislamu mwenzako, antatabassama lahu fi wajhihi, utabassam unapokutana naye, utabassam unapokutana na ndugu yako katika imani. Amefikia kusema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, unapotabasamu wakati umekutana na ndugu yako katika iman, tabasamu lako kwake ni sadaka. Na hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kana kathira tabassum, alikuwa ni mwingi mno wa kutabasamu. Anamuelezea mmoja katika wanafunzi wake, mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anasema ma raaitu ahadan akthara tabassuman min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sijawahi kumuona mtu ambaye anatabassam sana kushinda Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Jariru ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu ta'ala anhu anasema ma raani Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam illa tabassama fi wajhi, sijawahi kukutana na mtume isipokuwa ninapokutana naye anatabassam. Ndio maana hata wema waliotangulia nao waliiga mwongozo huu wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ha huwa Ayyubu Sikhtiyani rahimahullahu ta'ala, al-alimu al-abidu az-zahid, qala anhu ba'd man ya'rifuhu ma ra'aytu ahadan akthara tabassuman fi wujuhi ar-rijal min Ayyub as-Sakhtiyani. Mwanachuoni huyu naye katika sifa zake alizojipamba nazo wanamsifia wale waliomsifia kwamba alikuwa ni mwingi wa kutabassam. Kam yukallifuka tabassumuka fi wajhi akhik, hivi utatumia gharama gani ili uweze kutabasamu unapokutana na Muislamu mwenzako? Kuna gharama unatumia? Kalla wa alfu kalla. Fama alladhi yamna'uka min an tahusha wa tabusha wa tatabassama fi wajhi akhika almuslim? Kama hakuna gharama, nini kinakuzuia unapokutana na Muislamu mwenzako kutabasam, kuonyesha uso wa bashasha na uso wa furaha? Leo inawezekana Muislamu kwa kuwa wamekhtalifiana na Muislamu mwenzake katika masala fulani ya kidini, lakini wote bado ni ahlul iman, wanapokutana wamenuniana na mara nyingine hata salamu hawaitikiani. Lakini upande wa pili wa karata, Muislamu huyo huyo anayemnunia Muislamu mwenzake akidhani kwamba huko kununa ndiyo dini, anapokutana na yule ambaye katika moyo wake hakuna imani hata chembe, anatabasam bali anacheka mpaka jino lake la mwisho linaonekana. Kwa Muislamu amenuna, amekasirika, lakini anapokutana na yule ambaye si Muislamu ni kama vile ameona bishara ya kuingizwa peponi. Iyadhan billahi min dhalik. Jambo la kwanza katika matano ambayo ukiyafanya utaingiza furaha katika maisha ya Muislamu mwenzako. Hebu nikuulize, umekutana na Muislamu umenuna, umeshindwa hata kutabasamu, utajisikiaje? Je, utajisikia kuwa huru naye, kuzungumza naye, kujumuika naye? Kalla wa alfu kalla. Lakini unapokutana na Muislamu mwenzako akakupokea kwa bashasha, akakupokea kwa tabassam, Unahisi na wewe furaha katika moyo wako, hata kama kuna dhiki zimekuvaa katika kiwiliwili chako. Al-amru thani, jambo la pili ambalo litaingiza furaha katika maisha ya Muislamu mwenzako, alhadiya au an tuhdiya ilayhi hadiya, ni kumzawadia ndugu yako katika imani. Tunapozungumzia zawadi, tusifikirie kwamba ni kitu kikubwa. Hapana, hata kile kidogo ambacho unaweza ukampa Muislamu mwenzako kama zawadi, wallahi utamtachi na utamgusa, na atahisi kwamba huyu ndugu yangu mpaka ameniletea zawadi, maana yake katika pirka pirka zake alikuwa ananifikiria, ananiwaza na ananijali. Na matokeo haya ndiyo yale aliyoyatabiri Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam indama qal tahadu tahabu, pianeni zawadi mtapendana. Ndio maana alayhi salatu wassalam kana yakbalu alhadiya wa yu'ti alhadiya, alikuwa anapokea hadia zawadi, lakini vile vile alikuwa anatoa zawadi. Yakbaluha min muslimin wa kafir wayahdiha au yuhdiha lisaghiri walkabir, anapokea zawadi sawaan kaletewa na Muislam au asiye Muislam, na anatoa zawadi sawaan kwa watu wazima au kwa watoto wadogo. Jia ilayhi yawman bithawbin lahu a'lam, siku moja Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliletewa zawadi ya nguo ambayo ilikuwa ina mistari stari. Akawauliza masahaba, aina Ummu Khalid, yuko wapi Ummu Khalid? Yuko wapi mama yake Khalid? Na Ummu Khalid ni kunya ya msichana mmoja mdogo ambaye ni binti yake Abul As, si mtu mzima, alikuwa bado ni msichana mdogo, lakini tayari alikuwa amepewa kunya, anaitwa Ummu Khalid. Faqala alayhi salatu wasalam, aina Ummu Khalid, yuko wapi mama yake Khalid? Fajia bisabiyati ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam fa akhadha yulbisuha athawb mustabshira fariha. Binti yule akaletwa, Bwana Mtume akamvalisha nguo kwa mikono yake, binti akawa amefurahi, bashasha limetawala katika uso wake, anavalishwa nguo aliyozawadiwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya Bwana Mtume kumvalisha, akamtazama akawa anasema sana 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 sana, kwa lugha ya Kihebeshi maana yake nzuri nzuri, umependeza umependeza. Huyu ndiye Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anatoa zawadi mpaka kwa watoto wadogo. Ndiyo maana mpaka watoto wadogo walikuwa wanampenda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wanafurahia wanapojumuika na wanapokutana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wachilia mbali watoto wa mitaani, inawezekana hata wanaokuhusu nyumbani kwako hawajui nini maana ya zawadi kutoka kwa baba au kutoka kwa mama. Waislamu hatujafundishwa kuishi maisha ya sampuli hii. Zawadi ni katika vitu ambavyo vinatengeneza upendo kwa yoyote ambaye unataka akupende, sawaan awe mke, awe mume, watoto au wengine wowote. Kwa hiyo jambo la pili katika yale ambayo ukiyafanya utatia furaha katika moyo wa Muislam ni pamoja na kumzawadia. Al-amru thalith, jambo la tatu, assalam, ni kusalimiana. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatuambia, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtaingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamtaamini imani iliyokamilika mpaka mpendane, mpaka mpendane. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, hivi nisiwafundishe jambo ambalo mkilifanya mapenzi yataenea baina yenu? Faqala alayhi salatu wassalam, afshu salama bainakum, ienezeni salamu baina yenu, kila mnapokutana salimianeni. Aliulizwa siku moja alayhi salatu wassalam na mmoja katika wanafunzi wake as-sahabiyul jalil, ya Rasulullah, ayul islami khair, ewe mtume wa Allah, ni matendo gani katika Uislamu yenye khair zaidi? Faqala alayhi salatu wassalam, tut'imu at-ta'am wa taqra'u salam ala man arafta wa man lam ta'rif. Katika matendo ya khairi ni kuwalisha wenye uhitajio, lakini vile vile kusalimia kwa unayemjua na usiyemjua, ili uamini kwamba salamu huleta furaha katika maisha ya Muislamu. Nikupe mfano mmoja.
Umetoka hapa msikitini baada salati aljumaa, mara simu yako ikawa inaita. Umepokea simu, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Naongea na nani? Unaongea na mheshimiwa rais. Unaongea na mheshimiwa rais. Unajiweka sawa kutafuta maneno ya kuzungumza na mheshimiwa rais, maana hujaandaliwa. Ni simu ya ghafla tu imeingia. Furaha imezidi mpaka machozi yanakutoka, kulikoni? Alafu anakwambia mheshimiwa rais, nimekupigia nikusalimie tu na kutakia siku njema, akakata simu. Hiyo siku kwako itaishaje yani? Inawezekana kila unapopita unasalimia, hata kama ulikuwa unadaiwa, inawezekana ukasahau madeni. Kwa nini leo nimesalimiwa na mheshimiwa rais? Hivi ndivyo ilivyo athari ya salamu tunaposalimiana sisi kwa sisi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, ba'atha Muhammadan bil haqqi bashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فلقد فاز ونجا المتقون. اقرأوا إن شئتم قوله تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا إلى آخر الآيات. ثم أما بعد، نختم بالأمرين اثنين. Tuhitimishe na mambo mawili kati ya yale matano ambayo ukiyafanya utaingiza furaha katika maisha ya Muislamu mwenzako. Jambo la nne katika mwendelezo, atasamuhu fil muamalati at-tijariya, ni kuwa mpole katika miamala yako ya kibiashara, sawaan unaamiliana na Muislamu ama unaamiliana na yule asiyekuwa Muislamu. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anasema, rahimallahu mra'an samhan idha ba'a wa idha ishtara wa idha iqtada, au kama qala alayhi salatu wasalam. Bwana Mtume anamwombea rahma mtu ambaye ni mstarabu anapouza, ni mstarabu anaponunua, ni mstarabu vile vile anapodai madeni yake. Unapouza kuwa mstarabu, unaponunua pia kuwa mstarabu, na unapodai kuwa mstarabu. Maana ya kuwa mstarabu hatumaanishi kwamba uache udhulumiwe, uuze bila ya faida, hapana. Lakini mara nyingine niwape mfano ili mnielewe. Unaweza ukakuta mtu anataka kununua kitu. Ukipita njia kuna wajasiriamali wengi hapo. Tupige mfano wa wauza machungwa kwenye makapu. Labda unaambiwa machungwa manne shilingi 200, machungwa manne shilingi 200. Na 200 unayo, lakini utabana kwenye yale manne ushushiwe ili hayo machungwa manne uyanunue kwa shilingi 50. Yaani hakuna sehemu wewe unaacha kubageni. Hivi nikuulize, huyu muuza machungwa unahisi ana mpango wa kujenga gorofa kupitia machungwa? Au anataka kutajirika kupitia ili kapu moja la machungwa? Kikubwa anachokitafuta ni hela ya mkate tu. Ilitakiwa hata umpe msaada kama una uwezo bila ya kununua hayo machungwa. Katafuta sababu ya kisheria, bado unamkandamiza. Na mifano katika haya ni mingi mno. Allah amrehemu mja ambaye ni mstarabu anapouza, mstarabu anaponunua, mstarabu anapodai. Huu ni mfano wa kununua. Nitoe mfano wa kuuza. Katika watu ambao hawana huruma, inawezekana sio wote, lakini wengi wao ni machinga. Mtaniwia radhi machinga, bei zenu sio rafiki. Unaweza ukakutana na mtu anazungusha bidhaa ukamuonea huruma, hukuwa na mpango wa kununua, ukaona wacha nimuungishe. Hiyo bei utakayotajiwa ni kodi ya nyumba, ni kodi ya nyumba. Unaweza ukakereka ukaacha kununua kabisa. Na haya mnayaona na nyinyi ni mashahidi, yanatokea katika maisha yetu ya kila siku. Kama bidhaa inauzwa 5,000, kwa nini uanze shilingi 55,000? Bidhaa inauzwa shilingi 5,000 ndiyo bei sahihi. Unanianzia mbali ili nijipige za kichwa mwenyewe. Maana ukiniambia 55 nitakushusha, fanya angalau 45. Kumbe nikizunguka upande wa pili bidhaa ile ni shilingi 5,000. Allah amrehemu mja ambaye ni mstarabu anapouza, ni mstarabu anaponunua, ni mstarabu vile vile anapodai. Kwa hiyo katika yale ambayo yatatia furaha kwenye maisha ya Muislamu mwenzako, kama unamdai, hebu kuwa mstarabu katika kumdai. Kama unamuuzia, kuwa mstarabu katika kumuuzia. Kama ananunua vile vile, au kama unanunua, kuwa mstarabu katika kununua. Leo unaonaje, umekuja kwangu nimekuuzia bidhaa, ukiona kwamba huyu ni Muislamu mwenzangu, iwe itakavyokuwa, lazima ataangalia huu Uislamu. Nimekuuzia ile bidhaa, umezunguka duka la pili, unakutana na bei tofauti kabisa, nimekuzidishia mara kadhaa. Inawezekana usirudi, lakini upendo baina yetu utaondoka, kwamba ala, Muislamu mwenzangu ananifanya hivi, Muislamu mwenzangu kweli wa kuniumiza hivi, na uchumi mgumu sampuli hii. Kwa hiyo tayari ule upendo na ile furaha inakuwa imeondoka baina yetu. Jambo la tano kwa kumalizia, katika yale matano ambayo yatatia furaha kwenye maisha ya Muislamu mwenzako ni kumpelekea habari njema pale unaposikia habari njema kuhusu yeye. Na hii ni ishara kwamba wewe huna roho mbaya. Umesikia habari njema zinamuhusu Hassan Muhammadain, si vibaya ukantafuta, ibana, kuna 1 2 3 4, hongera, inawezekana sijui wewe ndio wa kwanza kunipa hiyo taarifa. Wallahi utatengeneza upendo baina yangu mimi na wewe. Lakini kuna mwingine akisikia habari anajaribu kila namna azikanyage zisimfikie ndugu yake katika imani, kwa sababu kuna kheri na huyo ambaye habari hizi zinamuhusu. Hawakuwa wanaishi hivi masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Si vibaya nikawatolea mfano mmoja jinsi gani walivyokuwa wanapendeana kheri, na mmoja wao anaposikia jambo la kheri mtaani anakuja kumwelezea mwenzake, eh bana, unajua kuna 1 2 3 4 5, hongera. Kisa cha wale masahaba watatu ambao hawakuhudhuria katika vita vya Tabuk, wakatengwa, wakabaguliwa takriban siku 50. Waliishi maisha ya tabu, ya unyonge, ya dhiki. Baada ya siku 50 zikateremka aya kwamba hawa watu tayari wameshasamehewa. Anazisoma aya hizo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wale masahaba watatu wote hawapo pale. Mmoja akaona hapana, hizi habari lazima nizipeleke kwa wahusika kabla sijalala. Wale watu wameishi kwa dhiki muda mrefu, sasa leo imekuja habari ya kufurahisha, kwa nini leo walale kwa tabu? Hii habari inawahusu. Huyu bwana mguu mosi mguu pili mpaka kwa Kaabu ibn Malik. Tena kabla hajafika nyumbani kwake akapanda juu ya kilima, akamwambia ya Kaabu ibn Malik, abshir billadhi yasurruk, ewe Kaabu ibn Malik, kuna habari njema, hongera. Kaabu ibn Malik kusikia hii sauti anasema fakharartu sajida wa araftu anna alfaraja qad jaa. Niliposikia hii sauti nikasujudu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu nilikuwa na uhakika mpaka naambiwa haya maneno ya bishara, huenda tayari tauba yetu imeshateremka. Anasema falamma dakhaltu almasjida, nilipoingia msikitini, yani baada ya kuletewa ile taarifa alijiandaa akaenda msikitini ili aonane na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala falamma dakhaltu almasjida, nilipoingia msikitini, qama ilayya Talhatu ibn Ubaidillah yusafihuni wa yuhanniuni, alisimama kuja kunipa mkono na kunipongeza Talha ibn Ubaidillah. Qala wala ansaha li Talha, na khairi hii niliyofanyiwa na Talha siwezi kuisahau. Qama ilayya Talha ibn Ubaidillah yuhanniuni wa yusafihuni, alinifuata Talha ibn Ubaidillah ananipa mkono, hongera bana, yale maisha ya tabu yameshaisha. Anasema wala ansaha li Talha, wema huu niliofanyiwa na Talha wallahi siwezi kuusahau. Siku moja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ameongozana na Abu Bakar na Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, wakapita nje ya nyumba moja katika nyumba za masahaba, alikuwa anasoma Qur'an, wala'allahu Abu Musa al-Ash'ari. Bwana Mtume akasimama pale nje akawa anaisikiliza Qur'an, alafu akasema laqad utiya mizmaran min mazamiri ali Daud. Masha Allah, anapewa sauti nzuri. Bwana Mtume katoa hizi heko, aliyepewa heko wala hajasikia.
Siku ya pili vidume wakaamka asubuhi wakamfuata Abu Musa. E bana, jana tulipita na mtume hapa, hongera, kakusifia. Kasema 1 2 3 4 5. Sisi jamani, mioyo hiyo tunayo. Akisifiwa mtu mbele yetu kama tunamjua tunataka tukandamize. Ah, huyu hayuko hivi. Sisi ndio tunaishi naye, tunamjua huyu jamaa, hakuna shwaini kama yeye. Roho mbaya mpaka hatutaki wengine wasifiwe na wengine wasiokuwa sisi. Khitaman, la kumalizia baada ya kuyataja haya mambo matano, siku ya Jumatatu biidhnil bari tabaraka wa taala ni yaumu Arafa, ni siku ya Arafa. Ni siku ambayo fadhila zake ni kubwa katika kufunga, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu wasanata allati ba'dahu. Kufunga siku moja ambayo ni siku ya Arafa, malipo yake nataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala anisamehe madhambi ya mwaka kabla na mwaka baada. Kwa hakika katika yale ambayo hayahitaji mzozo na ikhtilaf ni funga ya siku ya Arafa. Bora tuachane kwenye kuswali Idi, kwamba huyu kaamua Idi aswali leo, mwingine aswali kesho, sawa, lakini kwenye Arafa hakuna sababu hata moja ya kuachana. Yaangalie maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siyamu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa. Siku katika wiki jamani ni saba. Hakuna siku inaitwa siku ya Arafa kwenye siku saba za wiki. Kwa hiyo Arafa maana yake sio siku. Arafa sio siku, Arafa ni sehemu. Ndio maana nyuma ikatangulia yaum, siku, na kama Arafa ingekuwa siku ingekuwa nene siku limejikariri, lakini Arafa ni sehemu, kama vile unavyosema siku ya Uhud. Kwa hiyo Uhud ni sehemu. Ile siku ambayo pametokea vita pale ndio inaitwa siku ya Uhud. Inawezekana vita hivyo vilitokea Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Kwa hiyo Bwana Mtume kusema siku ya Arafa ametaja vitu viwili. Siku maana yake ni ule muda tunaojua, Arafa ni ile sehemu tunayoijua. Kwa hiyo funga ya siku ya Arafa ina mahusiano na kule Arafa kwenyewe ambako watu wanasimama wakiwa katika ibada ya hija. Ndiyo siku ambayo tunatakiwa tufunge, siyamu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa. Hakuna haja ya kukhtalifiana, kama nilivyosema, kama tunataka kukhtalifiana tukhtalifiane mbele, kwamba leo siku ya Arafa tumefunga pamoja, lakini sisi tutaswali kesho, wengine waseme sisi tutaswali kesho kutwa, wengine waseme sisi tutaswali mtondogo. Inawezekana tukajadili vingine, lakini kwenye kufunga siku ya Arafa ni siku moja tu ambayo kawaida mahujaji wanasimama katika viwanja vya Arafa. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa kuhitimisha, anasema khairu duai duau yaumi Arafa, dua bora ni dua inayoombwa siku ya Arafa. Pamoja na kufunga, ni fursa ya kukithirisha dua, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao wanakuwa maeneo yale na wale ambao wanakuwa nje ya maeneo yale. Qala wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lakini katika maneno bora niliyoyasema mimi na yaliyosemwa na mitume kabla yangu ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tufunge siku ya Arafa, tukithirishe kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Arafa, tukithirishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Arafa, tukitaraji malipo kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Nihitimishe mambo matano kwa mukhtasari ambayo nimeyataja katika khutba nzima, yale ambayo ukiyafanya utatia furaha katika maisha ya Muislamu. Jambo la kwanza ni kutabasamu unapokutana na Muislamu mwenzako. Jambo la pili ni kumzawadia kwa kadri ya uwezo wako. Jambo la tatu ni kumsalimia pale unapokutana naye. Jambo la nne ni kuwa mstarabu unapofanya naye miamala mbalimbali ya kibiashara. Jambo la tano ni kumfikishia habari njema pale unapopokea habari njema ambazo zinamhusu. Ibadallah, sallu wa sallim ala rasulillahi Muhammad ibn Abdullah. Fa inna Allaha ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.